Wewe ukiwa huna hata 100 mfukoni unakuwaje?
Hata 100 huna.
Afu hujui unakula nini baadaye. Sio kesho, baadaye. Alafu ukishatoka baadaye kuna kesho. Unajisikiaje? Utakaa sawa katika hali ya kawaida? Utakaa sawa katika hali ya kawaida?
Watu master, yani watu maarufu kama nyinyi, muda mwingi ndoa zenu huwa hazidumu. Shida iko wapi?
Ndoa yako ikikushinda wewe sio lazima inishinde mimi. Na ikinishinda mimi sio lazima ikushinde wewe. Kwa hiyo inategemea na maisha na mtindo unaoishi wewe na mwenza wako. Sababu wewe unavyoishi na mwenza wako tofauti na mimi ninavyoishi na mwenza wangu. Hata sasa hivi tunavyoongea, mimi mwenza wangu ninavyoishi naye tofauti na wewe. Naamini simjui mwenza wako, lakini naamini unaishi naye tofauti na wangu.
PTV Tanzania.
Eh bwana blaza, habari sasa hivi?
Salama, mambo vipi?
Shwari.
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida.
Yes.
Mzee uzeeki, una siri gani mzee?
Kujitunza, kujipenda, kujikubali, kutokuwa na stress. Kidogo cha kwangu kikubwa cha kwao wao. Sina neno, naridhika na maisha yangu basi.
Kuridhika tu.
Kuridhika. Sasa ukiwa na chuki, una wivu, wivu wa maendeleo kwa watu, ukiona wenzako wamefanikiwa wewe unakuwa na wivu, baada ya kufanya jitihada, baada ya kufanya kazi na wewe ufikie malengo, unabaki chuki. Kwenye maisha ya kawaida yani inakuwa kidogo unakuwa na msongo. Sasa ukishakuwa na msongo pale ndo makunyanzi yanapoanza. Ndio yanapoanza makunyanzi.
Wewe ukiwa na msongo wa mawazo, wivu nini?
Fanya mchezo bwana. Jambo wewe ukiwa huna hata 100 mfukoni unakuwaje?
Hata 100 huna.
Afu hujui unakula nini baadaye. Sio kesho, baadaye. Alafu ukishatoka baadaye kuna kesho. Unajisikiaje? Utakaa sawa katika hali ya kawaida?
Sasa blaza, unaga majigambo kabisa kwenye harakati zako kwamba bwana mimi ndo mimi, bwana mimi ndo BEN KINYAIYA na maisha haya na haya bwana mimi. Mimi ndo nishatusua mimi.
Mimi sinaga hizo. Mimi nimeanza kuwa star tangu mwaka 2000.
Mwaka 2000.
Wengine hawajazaliwa.
Nilikuwa darasa la kwanza miaka hiyo.
Sasa mimi star naonekana kwenye TV. 2001 mimi naanza East Africa TV, zamani ilikuwa inaitwa Channel 5. 2001. Mimi star. Sasa mtu akija sasa hivi akiletea madoido mbwembwe nyingi, nakaa namwangalia afu nacheka. Nacheka, nacheka tu. Yaani nakaa nacheka, mtu anavimba mara si nini. Namwangalia.
Legend mnawazumu tu madogo.
Unaona haya. Kesho acha pakuche. Basi, kwa hiyo ndio hivyo, mimi sinaga nongwa, sinaga nini. Sipendi tu dharau. Mimi napenda heshima kama nilivyo na heshima kwa watu wengine. Kwa hiyo na mimi napenda niheshimiwe. Pale napotoa heshima napenda niheshimiwe. Ukinidharau mimi nakudharau mara 20 yake. Kama katika watu wenye dharau na mimi ninazo, sio siri. Na katika watu ambao ni waungwana, mimi ni muungwana maradufu.
Labda akuchokoze tu mzee.
Wewe ulete za kuleta, mimi nitakuletea za kuleta plus plus. Kwa hiyo tunakuta sawa kwenye hilo.
Wapo waigizaji wengine ambao sasa hivi hawaonekani, wameishia njiani, wamefeli. Waigizaji wengine wamejiingiza kwenye mambo ambayo yamepelekea kuharibika kwa maisha yao. Unadhani mambo gani ambayo yanapelekea watu wengine waigizaji wengine kupotea kabisa kwenye game? Shida iko wapi?
Shida nafikiri kutokuwa wabunifu. Na saa nyingine malezi. Maana unaweza kuwa na kila kitu lakini kama ulilelewa vibaya nyumbani kidogo kunakuwa na ulakini. Unakuwa umekuzwa kwenye tabia fulani ambazo baadaye zinakukoste kwenye maisha. Kwa kuna malezi, kuna issue ya kuwa mbunifu. Usipokuwa mbunifu hata uwe na kipaji kiasi gani kitaonekana cha kawaida. Sio kwamba huna kipaji, ila kitaonekana cha kawaida. Lakini pale unapokuwa na kipaji afu katia na ubunifu, yani ukiongeza na ubunifu, basi mambo ni hivi mwanangu. Kwa hiyo inategemea.
Kwenye Huba unafanya vizuri sana. Waigizaji wengine wanafeli, hawavai uhusika vizuri, lakini BEN KINYAIYA ukiwekwa kwamba bana wewe kaa kwenye sini hii, unavaa uhusika vizuri kweli kweli. Waigizaji wengine wanafeli kuvaa uhusika. Kwa nini?
Nafikiri ni kutokuwa serious na kuto kujua karakta yako. Kwenye uigizaji kuna kitu kinaitwa karakta, yaani ile nafasi yako. Ukiigiza kama kijana mtata, unatakiwa yani kujitambua kwamba unatakiwa ucheze vipi. Kuigiza kama mdogo wake bosi ama mtoto wa tajiri ama wewe jambazi, inategemea. Kwa kutambua nafasi yako, na unatakiwa ujue mtu wa nafasi yako anatakiwa acheze vipi kabla hujapewa. Yani ukishapewa ile nafasi, fanya research, tambua nafasi iliyopewa watu wanatakiwa wacheze vipi. Ndio narudia pale pale, kama una kipaji, kama sio mbunifu, huwezi kufanikiwa ama huwezi kuvaa ule uhusika. Mimi navaa uhusika, watu wananipenda sana, watu wanafurahia sini zangu wanaponiona kwenye Huba pale DSTV Maisha Magic Bongo channel 160, ni kwa sababu najitambua, najua ninachokifanya. Nikiwa kazini pale sitaki utani, sitaki utani, sitaki masiara kabisa, kwa sababu yani sitaki masiara hata na crew yangu inaonifanyia tunaofanya nayo kazi. Nawaambia kabisa kila mtu afanye kazi yake. Weka cameraman ni shoot, we sound man ni weka sauti yangu sawa, wewe fanyia hivi, wewe wa hivi fanya, kila mtu afanye kazi yake. Usiletee utani kwenye kuigiza. Mwisho wa siku naigiza mimi, naonekana pale kwenye TV ni mimi. Kama hapa kwa mfano, naweza nikawa naonekana mimi hapa kwenye TV, lakini unayonioji ni wewe, ni wewe. Je, pengine unaonekana? Inategemea, pengine unaonekana, pengine unaonekani. Lakini hapa sasa hivi naonekana mimi. Kwa hiyo mimi nikivurunda hapa haijulikani kwamba wewe umenioji vibaya ama wewe kwa namna nyingine yote. Wanaosema una hatajua kujibu maswali, una si ukoje huyu naye hivi una vipi hata mbona kuongea jui si, yani si umeona, yani kwamba comments za kuwa negative ni mimi napewa na za kuwa positive ni mimi pia napewa. Kwa hiyo inategemea mimi nitakapo play part yangu kwa namna gani. Kwa hiyo nawashukuru washabiki wote wanaoniunga mkono, wategemee mambo mazuri kutoka kwangu very soon inshallah.
Watu master, yani watu maarufu kama nyinyi, muda mwingi ndoa zenu huwa hazidumu. Shida iko wapi?
Mimi hilo siwezi kuisemea kwa sababu kila mtu ana mtindo wake wa maisha anaoishi. Ndoa yako ikikushinda wewe sio lazima inishinde mimi, na ikinishinda mimi sio lazima ikushinda wewe. Kwa hiyo inategemea na maisha na mtindo unaoishi wewe na mwenza wako, sababu wewe unavyoishi na mwenza wako tofauti na mimi ninavyoishi na mwenza wangu. Hata sasa hivi tunavyoongea, mimi mwenza wangu ninavyoishi naye tofauti na wewe. Naamini simjui mwenza wako, lakini naamini unaishi naye tofauti na wangu. Kwa hiyo inategemea, hapo siwezi kulisemea.
Okay.
Yeah.
Huwezi kusema kabisa.
Kwa sababu inategemea kila mtu anaishi naye, anaishi na mwenza wake kwa namna gani.
Watu maarufu mnapewa lawama sana.
Hapana, sio kwangu mimi. Wengine labda, mimi sijui.
Mwaka umeanza, kuna nini cha kinakuja kipya Huba?
Kwenye Huba mambo makubwa yanakuja na kazi zingine ambazo ni surprise. Na mwisho wa siku pia niwaambie pia walionizoea kuniona kwenye TV nikitangaza, very soon nakuja na show moja.
Show mpya.
Wapi? Stay tuned.
Au sio? Subiri bwana mialiko tuje tuzindue kipindi.
Yale mwaliko utapata wewe sababu wangu siku nyingi sana. Asante sana.
Shukrani.
BEN KINYAIYA hapa, nawapenda sana. Salute.
Haya.
Kwani wewe mwanamke unavyomtongoza mpaka akukubalie ndio ujue umefanikiwa? Kuna wengine hata kumpata kule huyo mwanamke waongee naye hawampati. Wewe ulompata kuongea naye na alomkosa kuongea naye, nani amefanikiwa?
PTV Tanzania.